Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Madem mavajo wako ama waliisha? Mavajo wenye mimi najua ni watoto tu, lakini wale wenye wamefika 15, 20, 25 ni wachache ambao wako. Najua wako wenye wana exist, yes they are there, but a few of them, Wenye kuhesabika wako. So kuna huyu dem anauliza hapa, na mbona ladies like me nimejaribu kubreak virginity but imekuwa uchungu hadi nimeogopa kuenda tena. The problem, it's not you my sister. The problem ni yule mwanaume ambaye anajaribu kukubreak, yule mwanaume ambaye uko na yeye, kwa sababu maybe, just maybe, hajawahi kudinyana na mwanamke ambaye ni vajo, yani hajawahi break a virgin girl, so haelewi, yeye amezoea kuingia kwa zile zenye ziko ready. Number two, maybe hakuna good communication between the two of you. Hakuna good communication between the two of you, whereby wewe mwanamke you are free to communicate to your man and tell him, hey mazee, mimi ni vajo, unajua hii vitu mi sijawahi fanya, sijawahi dinyana, so kindly if you are to do it nipeleke pole pole, unaelewa? It's just the same way yule mwanamke mwenye ameshawahi dinyana, si vajo, ameshawahi dinyana, lakini sasa amekaa muda mrefu bila kudinyana. Huyo mwanamke pia anafaa akuwe na communication to the man so that huyu mwanaume aweze kuunderstand na ajue vile ata approach, sababu ukimapproach yule mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kudinyana, kutakuwa na uchungu na atafeel ni kama anakuwa anabrekiwa kama vajo, unanielewa? So wewe mwanaume ambaye unanitazama, ningetamani na ningependa sana uweze kusikiza hii video hadi mwisho, sababu ninajua wanawake wapo ambao ni vajo na kuna wale wanaume ambao hawajawahi break a virgin girl. Number one thing that you should know before niendelee, number one, huwezi break dem vajo kama umevaa condom. Huwezi vaa condom na uexpect kubreak dem vajo. That is number one. Number two, mwanaume ambaye hajatahiriwa ni ngumu sana kubreak dem vajo. Anaweza ndio, lakini ni ngumu yenyewe pia yeye ata end up kusikia uchungu. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu kuni ambayo haijatahiriwa ni sawa na kidonda ambayo imefunikwa. Ikitolewa ngozi basi iko na uchungu. Hivyo hivyo kuni ambayo haijatahiriwa siku zote inakuwa imefunikwa kichwa yake. So ukirudisha kichwa ile ngozi nyuma, kichwa ya kuni inabaki iko open, na ukigusa hiyo place inakuwa iko more than sensitive. So huyu dem ambaye ni vajo, ukimuingia hivi na ubreak, hata huyu mwanaume mwenye ako na ngozi yenye haijakatwa pia atasikia uchungu. Tuko pamoja? That is number one and number two. Number three, huwezi rukia hivi hivi. Kama vile saa zingine huwa ninapata cases za mwanamke hayuko ready psychologically, mentally, emotionally, she's not wet. Jamaa anatoka huko na anarukia, anaingiza, anaanza kudinya. Dem vajo haiwezekani. Huwezi mrukia hivyo, haiwezi. So mwanaume, Dem ni vajo, amekuambia ni vajo. Kitu ambacho unachofaa kufanya mwanadada, inafaa unyoe. Unyoe, una make sure kiwanja kiko very clean. Okay? Number 2, inafaa ukuwe prepared psychologically, emotionally and mentally. Wewe mwanamke, tuko pamoja? Alafu number 3, wewe dem, inafaa ujiseti in a position yenye hautaumia, hautachoka. Sasa tukuje kwa mwanaume, una make sure umemdara mwanamke amekuwa ako wet to the maximum. Yes. Number 2, unamlaza kwa position ambayo unajua ukimapproach hakuna mahali ama chochote ambacho kitakuzuia kupita nalo. Sijui kama unanipata. Na unafaa kukuwa na communication mzuri kati ya wewe na huyu dem. Uchungu kwa mara ya kwanza ipo, ukiendelea uchungu unapotea, utamu unapanda. Huwa inakuwa hivi, inakuwa ni uchungu alafu inaanza utamu, uchungu, utamu, uchungu, utamu, uchungu, alafu utamu, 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 mpaka wewe mwenyewe ndo unamwambia azidi kwenda ndani. Kwani iko nini? So wakati unamweka in that position, mweke position ambayo unaona kiuno chake kimeinuka juu kidogo, alafu makalio yake yameshuka chini, na unamuongelesha. Wakati unamuongelesha, umemdara, umenyonya nipples zake, amekuwa ako wet vizuri, unatoa kuni, unaanza kugusisha gusisha pale kwa ile kinembe, unacheza chezesha pale kwa kinembe, ukigusisha pale kwa ile lips, kwa hiyo mtaro hapo kwa kashimu, unachezesha kwa kinembe. Hivyo atadhani kuwa sasa hivyo ndio vile inakuwa. Na unamwambia akitaka feel poa zaidi, ana spread miguu, yani anakupatia nafasi ndio kusikuwe na any struggles. Yes, wewe muelezee wakati unafungua miguu hivi, nikiwa niko free hapa katikati, utafeel poa tena sana. In your minds you know very well you are supposed to kwenda ndani mara moja. Usijaribu kufanya ule mchezo wa mtu ambaye si vajo, ati una test na kichwa, unachomoa, unaingiza nini quarter, unachomoa, unaingiza nusu, unachomoa, three quarters unachomoa, alafu full. Hiyo huwezi jaribu na mtu vajo. I'm telling you for free, I'm advising you for free. Hiyo huwezi jaribu na mtu ambaye ni vajo, sababu wakati utatest na kichwa na hivyo ndio kesi imeisha. So unafaa unachomoa kichwa, unachezesha pale ile shimo pale kwa zile nini lips, unaipandisha juu, unarudisha chini, unachezesha pale kwa kile kinembe. Unajua wakati unamfanya hivi, anasikia anakunwa na anasikia poa, na kwa akili yake anajua kuwa oh, kumbe inafanywanga hivi na kumbe iko tamu hivi. Unaelewa? So the more unafanya hivyo, the more she becomes wet. Alafu unalengesha pale kwa kichwa, kwa ile shimo vizuri, na huku unacheza cheza na kile kinembe chake. Wakati una feel na unamuona amerelax, ako fiti, amejiwachilia kabisa, then mara moja pa ndani. Because wakati unamdinya ama unajaribu kubreak virginity yake na amekaza muscles, itakuwa tafash na atasikia uchungu zaidi ya utamu. Lakini ikiwa amerelax her muscles, she's ready to feel the enjoyment, sababu kwa akili yake anajua ni pale tu nje ndio kunachezewa. Then mara moja you have to be inside.
Na ukiwa kule ndani hauchomoi, hata akikusukuma utoke huchomoi. Huko ndo mahali unachezea. So unachezea ndani kwa ndani, mwenyewe utaona anaacha kukusukuma sasa, anakugrab ama anakuhold tight because she has started feeling something, because ameanza kusikia utamu, ameanza kufeel ile raha ya kudinyana. Na wewe unajua yule mwanamke mwenye hajawahi dinywa ama yule mwanamke amekaa sana, kuna kutu mingi sana kule ndani. So kama wewe ni yule mwanaume wa kumwaga na 2 seconds, it's a waste of you. Yes, sababu yule sasa wakati umemwingia hivyo unafaa umpeleke hata 10 minutes, sababu ukiingia pale na 5 minutes ama less than 5 minutes, yeye atajua mwanamke anadinywa na less than 5 minutes. So next time ukikuja uende uprolong, atakwambia anasikia uchungu. So the first day enda na 10 minutes na unasugulia kule ndani kwa ndani. As you know, kuna wale wanawake moto inaanza kupanda after the fifth minute, yani tuseme 10 minutes ndio anaanza kusikia kitu kina happen. Unanipata? So wakati unamuingia unacheza na yeye kule ndani kwa ndani, na the more unamsugua kule ndani kwa ndani ata feel poa na atamwaga, na akimwaga the first day ataweza kuexperience raha ya kudinyana. Next time ni yeye atakuita, "Babe, nimekumiss, unakaa?" Alafu unaanza kujiuliza, huyu ndio ule dem alikuwa analia ati anasikia uchungu. Inakuanga hivyo. So as I've told you, huwezi vaa condom na udinye dem vajo. Huwezi dinya ama break vajo kama hujatahiriwa. Unaweza ndio, lakini chances za wewe kuumia are very high. Unanipata? So hivyo ndio vile uta break dem vajo, lakini hiyo ya kurukia tu na bado hamuna communication, wewe mwanamke inafaa umualert mtu wako, mwambie mimi sijawahi dinyana, I'm a virgin. Shida ni kuna wanaume huwa hawaamini, yani hatuwaamini kuna dem vajo, but you always have to respect a woman's opinion so that in case kweli ako vajo usimdisappoint, in case kweli hayuko vajo usimdisappoint. Unaelewa? Kwa sababu kuna wale wanakuambia mimi ni vajo, mimi sijawahi dinyana, lakini unaingia hivi, huu imeingia ndani lakini ukimuingia hayuko virgin. Kuna njia mingi ambayo wanawake wana break nayo virginity. Number one ni through sex. Number two ni through kuride baisikeli. Number three ni through kupanda miti. Number four ni hizi nini zinaitwa long jump, hizi kupanua panua miguu ovyo ovyo, unaelewa, zile michezo za kitotototo za kupanua miguu. Anaweza aka break virginity bila yeye kujua. So yeye muda yote anajua hajawahi dinyana, so she's a virgin. Yeye akikwambia ako vajo unakosa kuamini ama utaamini, lakini ukishamuingia hivi unasema hau dem hakukuwa vajo, she was lying. No, kuna wanawake ambao hawajawahi dinyana but they are not virgins, wali break virginity zao kwa njia tofauti, so you should know that. Tuko pamoja, tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Hii video iko very important kwa wale watu ambao hawajawahi dinyana. Make sure umecomment, umeshare to the person mwenye unadhani itasaidia, na kwa wale wanaume ambao hawajawahi break them vajo, in fact share this video to all men so that wataweza kupata information ambayo inahitajika Ndio wewe dem usiweze kuumia ule wakati unaenda kudinyana, au sio? See you in my next video. Cheki, kuna description ambayo iko hapo kwa video yangu. Make sure umeisoma, and in case you need those services, kindly don't forget kuna WhatsApp number hapo. I'll be ready to answer you in case uko na swali ama uko na complain. See you in my next video.